Naam, habari kubwa mpenzi mtazamaji kutoka nchini Uganda pale Kampala. Tunaambiwa kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni amepuuzia mbali kuondolewa kwa Uganda katika mkataba wa kibiashara na Marekani. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema kuwa majaribio ya nje ya kuishawishi nchi hiyo nakwambia ni ya bure zaidi ya wiki moja baada ya nchi yake kufukuzwa kutoka kwa mpango maalumu wa kibiashara na Marekani na Afrika. Marekani ilitishia kwa mara ya kwanza kuiwekea vikwazo Uganda na kuifukuza kutoka kwa mkataba wa kibiashara wa ukuaji wa fursa Afrika AGOA mwezi Mei baada ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki kupitisha sheria yenye utata dhidi ya mapenzi ya jinsia moja. Sheria hiyo inaweza na inaweka adhabu ya kifo kwa baadhi ya vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Wanakuambia kwa sasa wale wanakuambia wanaotuwekea shinikizo wanapoteza muda wao na hatupaswi kuwa na wasiwasi kuhusu hilo. Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema katika hotuba yake ya kitaifa siku ya jana akizungumza kwa mara ya kwanza tangu katazo hilo la Marekani. Anasema kwamba tunachopaswa kuzingatia ni kupambana na ufisadi miongoni mwetu. Haya ndiyo matatizo halisi, si shinikizo la nje, kwa sababu hilo halina maana, aliongeza. Bwana Museveni pia alisema kuwa Uganda itafanya biashara na mashirika wa kimataifa ambao wanaiheshimu Uganda. Tukiwa bado tuko papo hapo nchini Uganda, mpenzi mtazamaji, tunaambia nchi hiyo kwamba inaharibu chanjo za COVID zenye thamani ya dola milioni 7. Zaidi ya dozi milioni 5.6 za chanjo za COVID-19 zilizonunuliwa kwa mkopo na serikali ya Uganda zimeisha muda wake, ripoti ya ukaguzi imesema. Chanjo hizo zina thamani ya shilingi bilioni 28 za Uganda na zilinunuliwa kwa mkopo wa Benki ya Dunia. Mamlaka inasema chanjo zilizokwisha muda wake zitaondolewa kwenye vituo vya afya na kuharibiwa. Katika ripoti hiyo iliyowasilishwa bungeni siku ya jana, mkaguzi mkuu wa serikali ya Uganda John Muwanga pia alisema kuwa dawa nyingine zenye thamani ya dola milioni 8.6, nyingi zikiwa ni dawa za kupunguza makali ya VVU yani ARVs, zimeisha muda wake baada ya kuondolewa na mabadiliko ya miongozo ya matibabu iliyopendekezwa na WHO. Anakuambia mamlaka yanayotarajia hasara ya jumla kutoka kwa chanjo zilizoisha muda wake kuzidi ni dola milioni 78 ifikapo mwisho mwa mwaka huu. Mahitaji ya chanjo za COVID sasa ni sifuri. Hatupokei tena maagizo yoyote ya chanjo ya COVID. Ikiwa hatuna, anakuambia watu wowote wanaohitaji au vituo vya afya vinavyohitaji chanjo hizi za COVID. Anasema tunatarajia chanjo zaidi ya COVID zitakwisha kwetu. Mkuu wa wakala wa ununuzi wa dawa nchini Uganda Moses Kamabare aliambia shirika la utangazaji la UBC. Mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo nchini Uganda moja kwa moja tusogee mpaka nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba mahakama nchini Kenya imewapa maafisa polisi siku 14 kumfungulia mashtaka Mackenzie. Paul Mackenzie anashutumiwa kwa vifo vya waumini katika kanisa lake la Good News International, akiwahamasisha wafunge ili wakutane na Yesu. Mahakama moja nchini Kenya imewapa maafisa polisi siku 14 kumfungulia mashtaka na kuambia mshtukiwa kiongozi wa kundi la kidini au wamwachilie huru baada ya kumzuia kwa vifo vya mamia ya wafuasi wake. Paul Mackenzie anakwambia ameshuhudia kuzuiliwa kwake kwa miezi 9, kukiongezewa muda mara kadhaa wakati tayari uchunguzi ukiendelea. Anakwambia kuhusu kile kilichotokea katika msitu wa Shakahola karibu na pwani ya bahari ya Hindi ambako mabaki ya miili ya binadamu yaligunduliwa mwezi Aprili mwaka jana. Dereva wa zamani wa teksi alikamatwa Aprili 14 na anatuhumiwa kuwachochea mamia ya wafuasi wake wa kanisa la Kiinjili la Good News International kukaa na njaa hadi kufa ili wakutane na Yesu Kristo, kulingana na ripoti ya Seneti. Wanakuambia Mackenzie na wenzake Wanaaminika kuwazuia wafuasi kuacha kufunga au kujaribu kukimbia kutoka msituni. Mpenzi mtazamaji, tukitoka Kenya huko moja kwa moja ni kulete mpaka nchini Tanzania. Nchini Tanzania tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa mama wa watoto wawili amenusurika kifo kwa kushambuliwa na mbwa, anakuambia anaowafuga. Wanasema kwamba mama wa watoto wawili wakazi katika eneo la Usagara katika wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza amenusurika kifo baada ya kushambuliwa na mbwa wao ambao alikuwa akiwafuga. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo lililotokea siku ya kuamkia Januari 8, baba wa familia hiyo Nicholas Kunju amesema hali za majeruhi hao inaendelea vyema baada ya kutibiwa katika hospitali ya FCF ya jiji la Mwanza. Ni kweli tukio hilo limetokea, nakwambia kwa nao walioshambuliwa na mbwa hao aina ya bulldog ni mke pamoja na watoto wangu wawili. Mke wangu alishambuliwa akiwa katika jitihada za kuwasaidia watoto wetu wasishambuliwe na mbwa hao, alisema. Alisema familia yake imewafuga na kuishi na mbwa hao wa kike na wa kiume kwa takriban miaka 7 sasa, na anajiuliza kilichotokea hadi mbwa wake dume kuchechamaa na kuwashambulia watoto. Mbwa wangu walikuwa aina bulldog na nimeishi nao takribani miaka 7. Anakwambia yupo mtu anayewatunza watoto wangu, walirejea likizo na tumeishi bila tatizo hadi siku usiku wa juzi tukio hilo lilipotokea. Anakuambia kwamba mtoto mmoja ambaye yuko kidato cha 4 alitoka nje usiku kufanya shughuli zake. Yule mbwa dume anakwambia akamnyemelea na kumtishia kabla ya kuanza kumshambulia. Anakwambia vurugu zilizoambatana na kelele za mbwa kubweka ziliwashtua majirani ambao walipiga simu iliyowezesha askari polisi kufika na kuwadhibiti mbwa wale kwa kuwapiga risasi na majeruhi kuwaishwa hospitali. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja nikupeleke mpaka katika bara hili la Afrika, katika nchi ya jirani hapo pale Niger, ambapo tunaambiwa kwamba utawala wa kijeshi sasa umemwachia huru mwana wa kiume wa Mohamed Bazoum. Wanasema mtoto wa kiume wa rais wa Niger aliondolewa madarakani Mohamed Bazoum ameachiliwa huru na mahakama ya kijeshi baada ya kukaa kizuizini zaidi ya miezi 5. Suleiman Bazoum aliondoka kuelekea Togo baada ya juhudi za upatanishi wa viongozi wa eneo hilo kukusaidia kuachiwa kwake. Anakwambia alizuiliwa pamoja na wazazi wake katika ikulu ya rais baada ya jeshi kufanya mapinduzi Julai mwaka jana. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo basi kwa neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeze tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapo chaneli, na unakuwa unapokea taarifa hizi hapa kila nitapokuwa nakuwekea hapa, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi hapa. Mimi nikutakie siku njema